Kumekuwepo na mkanganyiko mkubwa sana kuhusu mfumo wa ugawaji wa mafao kwa wastaafu takribani kwa siku kadhaa. Tukaona ni vyema tumtafute mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Sekta ya Hifadhi ya Jamii, Dr. Irene Isaka. Kwanza nikataka kujua, je, asilimia 25 ipo? Na kama ipo, ni kwa nini?
Kwa nini asilimia 25 na sio asilimia 50, 70, 100? Ni kwa sababu kwenye mfumo wa pensheni inafata mfumo wa kibima. Na ukiangalia hata nchi nyingine hawatoi hata hiyo asilimia 25. Kwa Tanzania tumeamua kutumia asilimia 25 kwa sababu wengi wa staafu wetu wanahitaji kiwango fulani cha mkupuo kwa ajili ya kuanza maisha ya kustaafu.
Lakini pia mkurugenzi huyu anasema gawio la mkupuo la asilimia 50 ilikuwa kwa baadhi ya mifuko na haikuwa kwa mifuko yote ya hifadhi ya jamii hapa nchini.
Kwa hiyo si kweli kwamba wamepunguziwa. Sehemu kubwa ya wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii walikuwa wanapata hiyo asilimia 25. Wanaoona wamepunguziwa ni hili kundi la wachache ambao wao walikuwa wanapata asilimia 50. Na kwa nini tumepunguza? Kwa maana nyingine tena nasema kwamba tayari tushaona madhara ya asilimia 50. Ni kweli wanachukua kwa ajili ya kwenda kuanza maisha, lakini akikosea kidogo anarudi kwenye umaskini.
Ikiwa mstaafu kafariki kabla ya miaka 12 kumalizika, warithi wake watalipwa asilimia 50 ya mshahara wake kwa miaka 3 tu. Je, fedha zake zingine zinakwenda wapi?
Hii iko imegawanyika katika sehemu mbili. Huyo ambaye pensheni yake inakoma baada ya miaka 3 ni yule ni mstaafu, ameshaanza kupokea pensheni. Lakini kwa yule ambaye hajastaafu, kwa mfano ana umri chini ya miaka 45 akifariki, mke wake au mume wake ataendelea kupata ile pensheni mpaka pale ambapo ataoa au ataolewa. Lakini na watoto wale wanaosoma wataendelea kulipwa mpaka watakapomaliza kusoma au umri ukawa zaidi ya miaka 21. Lakini kama huyu mstaafu au mfanyakazi ana mtoto mlemavu na amefariki, yule mtoto mlemavu atapewa for the rest of his or her life.
Katika mgawanyiko huo wa mafao tangu Septemba mwaka 2018 hadi mwezi huu wa Novemba, mamlaka hiyo imelipa kiasi cha shilingi bilioni 396 kwa staafu 4966 na warithi 370 wamelipwa shilingi bilioni 18 za Kitanzania. Wakuu wa mamlaka hii wanakiri kwamba kutokuwepo kwa elimu ya kutosha ndio imesababisha kuwepo kwa mkanganyiko kuhusiana na swala hili. Hata hivyo, sasa wameweka mikakati thabiti kuhakikisha kwamba elimu inawafikia jamii kwa ufasaha zaidi. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sam Mahela, TBC.